Current legislation.
Clement Masombo, KTN.
Idara ya polisi nchini imewahakikishia wanahabari usalama wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hii ni baada ya washikadau katika sekta hiyo kuibua maswali kuhusiana na usalama wa wanahabari wakati wa kukusanya taarifa hasa katika mazingira ya kisiasa. Alizungumza na wanahabari katika sherehe za kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari duniani. Msemaji wa polisi Michael Nyaga Muchiri amesema polisi watabadilisha tabia yao na kuhakikisha wanahabari wote wako salama wakikusanya taarifa za uchaguzi.
That as the National Police Service, we occupy a higher space than the media. No. So we have to continue collaborating, we have to continue working closely together. And I assure you that in the journey of transformation and reforms, we can only get better.
Over 75% of the journalists who will be at the front lines next year will be covering an election for the very first time. This young generation is entering a field where, according to AMWIK, more than 60% of their colleagues do not feel safe. We cannot have a peaceful future if those tasked with reporting it live or live in fear of the very people meant to protect them.
Political intolerance remains one of our most pressing concerns and must remain so. We are seeing a worrying trend where disagreement is no longer just a disagreement about issues, about facts, about policies, about psychology, about philosophy, about religion, but we are seeing total hostility.